Kimoja ambacho umekiona katika maumbile yako akikuja kwa bahati mbaya, kilitokana na maambukizi ambayo tayari yako ndani katika mwili wako. Wengi huwa wananiuliza hiyo HSV ni nini? Hiyo HPV ni nini? Sasa hivi ni virusi vya aina mbili tofauti. Kuna kirusi cha HSV alafu kuna kirusi cha HPV. HSV kirefu chake ni herpes simplex virus, lakini HPV kirefu chake ni human papilloma virus. Sasa hapa kwenye HPV mtu anakuwa anapata hali ya kutoka na vile vinyama nyama, yani unaona kama vile kinyama, kama vile kisunzua sunzua hivi katika maumbile yake. Lakini pia ile HSV ni hali ya mtu kutoka na vile vipele vyenye asili ya maji. Sasa nataka nijikite hapa kwenye vipele vyenye asili ya maji. Unapoona kipele kimoja katika maumbile yako, usikitumbue kwa sababu kina maji ndani, usikitumbue kwa sababu ukikitumbua na ukakiacha yale maji maji yakatapakaa sehemu zingine za mwili, basi tambua kuwa kipele kitaongezeka ama vitakuwa na vitakuja vingine. Haya ndo makosa ambayo watu wengi sana huwa wanafanya. Kwa kama ni wewe, kwanza, hatua ya kwanza usikitumbue, lakini hatua ya pili, hakikisha kwanza unajua hiyo changamoto ambayo inakusumbua nini. Na leo hii nimeweza kuelimisha, hayo ni maambukizi. Jambo la tatu, hatutibu kwa dawa za kupaka. Changamoto ambayo inakusumbua haiko nje kwenye ngozi, changamoto iko ndani katika mfumo wako wa damu, pamoja na kinga zako za mwili zimeshuka. Ukiona leo hii mpaka unaanza kupata maambukizi katika mwili wako, ni tayari kinga zako za mwili zimedrop, zimeshuka viwango vile ambavyo inatakiwa. Nini cha kuweza kufanya? Hakikisha unatibia kuanzia ndani kwenye chanzo cha tatizo. Kama haujui namna gani ya kuweza kutibia matatizo haya, namba yangu iko bio, nitafute leo hii ili niweze kusaidia.